Anamaanisha kwamba watu hawawashi taa wakaificha chini ya uvungu, wanaiweka juu ili iangaze. Kwa hiyo kumbe maisha yangu sio siri, wokovu wangu sio siri. Watu wanapaswa kuyaonyesha. Sawa? Bwana asifiwe. Napaswa kuangaza Tanzania nzima. Yaani unapata picha ya taa moja iwashwe Tanzania ili giza liondoke Tanzania, ije nuru Tanzania. Halafu unaona hiyo taa ni mimi sasa. Hiyo taa ni mimi, sio mwinjilisti fulani yuko mara fulani, hiyo taa ni mimi. Nisipoangaza manake Tanzania inaenda gizani. Watu wakijikwaa, lawama zinapaswa zije kwangu, kwa sababu mimi ndo nilipaswa kuangazia ili waone njia ya kwenda. Kwa hiyo wamekosa njia ya kwenda kwa sababu sijawaangazia bado. Bwana asifiwe. Kuwaona watenda dhambi na kujilaumu wewe, sio kuwalaumu wao. Sawa? Unaona mtu amepotea, unajilaumu wewe au mlaumu yule. Unasema laiti kama ningefanya kazi yangu vizuri, yule mtu angekuwa sasa hivi anasali pamoja na mimi. Sawa? Yule dada yule, yule kaka yule, huyu baba huyu, laiti kama ningefanya kazi yangu vizuri, huyu angekuwa sio mlevi namna hii. Lakini kwa sababu sijaangaza, basi dhambi inaendelea. Sio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile somo lina upana mkubwa sana. Lina upana mkubwa sana. Na Yesu tu atusaidie kuyachukulia mambo kwa uzito. Yaani ujifunze, ukisoma neno ulichukulie kwa uzito wake. Ukijifunza kanisani vitu uvibebe kwa uzito wake. Sawa? Ukitoka hapo ujaribu kufikiri, ni kweli mimi nimekuwa nuru? Ni kweli mimi ni chumvi? Ni kweli nuru yangu inaangaza? Mwanga wangu ni kiasi gani? Wakati anafundisha nuru, nikawa nafikiri mimi ni fundi umeme. Sasa sisi mafundi umeme kule tuna taa zenye ukubwa tofauti tofauti. Sawa? Kuna taa zina wati 1, kuna taa zina wati 2, kuna taa zina wati 6, wati 18, 40, 200, 1000. Kuna taa ikiwaka hapa kama mwanga kake ni hafifu kabisa, lakini taa imewaka. Kuna taa ikiwaka hapa mpaka macho yanaumia, mwanga umezidi. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa na sisi ni nuru, lakini mwanga wetu unapishana. Nilikuwa nimejaribu kusukumia kwenye ile elimu yangu niliyosoma ya kwamba sisi wote ni nuru, lakini kuna fahari ya mwanga pia. Paulo anasema mwanga wa jua na mwanga wa mwezi na mwanga wa nyota ni vitu viwili tofauti, vyote vinatoa mwanga, lakini mwanga wake unapishana. Lakini sisi Biblia inasema nuru yenu na iangaze. Sawa? Nuru yenu na iangaze. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akusaidie nuru yako iangaze. Halafu jifunze kuwa responsible. Sawa? Unajua kuwa responsible, kutotafuta mtu wa kumlaumu. Jifunze kujiona kwamba ningefanya jambo afadhali ningekuwa bora. Sawa? Siku moja nilikuwa nafundisha watu wa Mungu, nikawaambia, leo wewe ni kijana, leo wewe ni binti, lawama zote unawasukumia wazazi wako. Siku moja utakuwa mzazi sasa, hutakuwa kijana tena, hutakuwa binti tena. Yaani kama sio baba, kama sio mama, mimi nisingefika hapa. Kuna siku wewe ndio utakuwa mama sasa. Kuna siku wewe ndio utakuwa baba sasa. Watoto wako nao watakuwa wanasema kama sio baba, kama sio mama. Jifunze kuwa responsible. Bwana asifiwe. Jifunze kujiweka kwenye nafasi. Kama baba aliharibu, mimi nitengeneze. Kama mama hakufanya vizuri, mimi nifanye vizuri sasa. Ni zamu yangu sasa hivi. Sio? Bwana asifiwe. Unajiweka kwenye nafasi. Na ukijiweka kwenye nafasi, Nimerudia mara nyingi kuambia usiwe unakuja kanisani kama mshirika. Sawa? Uje kanisani kama mtu ambaye ni nuru sasa. Sawa? Nakuja kupata maarifa ili mwanga wangu uongezeke. Kwa sababu kwa kadri ya vile unavyopata maarifa ndivyo mwanga wako unazidi kuongezeka. Sawa? Tunaweza kuangaza wote, tuna Roho Mtakatifu, wote tumeokoka, lakini kipimo chetu cha kuangaza, SI unit ya kuangaza. Wale mliosoma kidogo nasema SI unit mnaelewa. Sawa? Kizio cha uangavu wako kiko determined na maarifa ulio nayo. Bwana asifiwe. Kizio cha uangavu wako kiko determined na maarifa ulio nayo. Unamfahamu Mungu kwa kiasi gani? Ndivyo hivyo hivyo unavyoangaza. Ukimfahamu kidogo unaangaza kidogo. Ukimfahamu sana unaangaza sana. Sawa? Kuna watu walimfahamu sana, ndio hao kila siku tukijifunza tunawatolea mifano hao. Walimfahamu sana Yesu, alafu baada ya hapo wakamuexpress Yesu, wakamfanya Yesu, yani wakawa ni kama vile ukitaka kukutana na Yesu kakutane na fulani. Sawa? Na yani mtu anajua nikikutana na fulani huu ugonjwa wangu unapona. Kutana na fulani tatizo langu limeisha. Sawa? Sababu watu kukutana na Yesu hawataki kwenda mbinguni. Watu wakimtaka Yesu inabidi waje wakae na sisi. Sawa? Asifiwe. Kwa ni lazima sasa tupate maarifa. Nilikuwa nafundisha somo kama hili siku moja, walinialika watu wa rufaa kule Tafesi kule, wakaniambia tunaomba uje utufundishe let there be light, ndio kichwa cha somo nilichopewa. Tulikuwa tunasema let there be light. Sawa? Na wakanitumia na baadhi ya maandiko. Unajua watu wa Mungu walivyo smart, wanakupa kichwa cha somo, wanakupa na maandiko ya kukuguide. Wakanipa Mathayo 5 mstari wa 10 na ngapi mpaka na ngapi, let there be light. Alafu wananipa dakika, ibada inaanza saa 1 inaisha saa 2 kasoro 10, 1 kamili saa 2 kasoro 10. Alafu wao wenyewe wanasifu wimbo kama saa 1:15. Sawa, watu Mungu nitawafundisha. Nina kama dakika 30 hapa za kuwafundisha let there be light. Sawa, nikasema Yesu nisaidie. Nikawafundisha. Bwana asifiwe. Unaona, niliwaambia vitu vitatu. Nikamwambia hauwezi kuangaza kama hujaokoka. Sawa? Cha kwanza unatakiwa uokoke. Sawa? Baada ya kuokoka unatakiwa uwe transformed. Namba 2, ugeuzwe. Sio tu kwa sababu umeokoka, inabidi ugeuzwe. Ukigeuzwa, namba 3, inabidi uwe empowered. Sawa? Ukiokoka ukawa transformed, ukawa empowered, sasa unaweza ukaangaza. Ndio nilikuwa nawafundisha. Sawa? Unaokoka, unageuzwa, bali ugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sawa? Alafu baada ya kuwa nia yako imegeuka sasa unawezeshwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ukishawezeshwa sasa unaweza ukaenda mahala fulani, ukifika hapo unaangaza. Sawa? Watu wanaanza kuona na kudharau sasa. Namna unavyosema hausemi tena kama wenzako. Wanaposema haiwezekani, unasema inawezekana, kwa sababu uligeuzwa sasa. Sawa? Na unaweza ukakaa kanisani miaka yote nikakuchunga alafu usigeuzwe. Ndio. Sababu kugeuzwa panahusisha matamanio, matakwa, a desire to be transformed. Sawa? A desire for change, matamanio ya kutaka kugeuzwa. Sawa? Yale matamanio ndio yanakupelekea kugeuzwa. Alafu ukishageuzwa sasa, namna yako ya kufikiri unafikiri tofauti. Yaani ukimuona, nilikuwa naongea na Msafiri juzi, nakumbuka. Nasema Yesu alipowaona watenda dhambi, unajua alisemaje?
Alisema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Yaani watu waliokuwa transformed. Yesu alipokuwa anaona watenda dhambi anasema, Petro, Yakobo, Yohana, angalia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani. Watu waliokuwa transformed wanawaona watenda dhambi katika mtazamo tofauti, ambao hawajawa watenda dhambi. Unajua wanafunzi wa Yesu kabla hawajawa transformed, siku moja walienda kwenye mji fulani, walipokataliwa, unajua walimwambiaje Yesu? Walisema tushushe moto hapa uteketeze wote hapa. Sawa? Walikuwa hawajawa transformed bado, hatuwezi kuwalaumu. Sawa? Kwa hiyo na mimi ukiniona nikimwona mtenda dhambi ninamwangalia vibaya, usinilaumu sana. Sawa? Ujue tu pastor hajafanya nini? Hajawa transformed. Unaweza ukawa pastor ila hujawa transformed bado. Sawa? Ukimwona kahaba, yani unatamani hata uteme mate yani. Sawa? Lakini ukiwa transformed unasema, udada huyu unajua angekuwa kiongozi wa praise kanisani kwetu, sijui nitamkutaje yani. Yaani unaanza kujutia, sijui dada nitamkutaje ili yani pale angekuja akajoin na Gladi na nani na nani pale. Alafu wazo linakuja, unajuaje kama anajua kuimba? Si unamwona kwa mbali eh? Unasema Bwana atanifundisha kuimba. Sawa? Yesu asifiwe. Yaani ukiwa transformed unaanza kuona, yani kuna mtu ni mtenda dhambi, lakini unaanza kuona Paulo ndani ya nani? Ya Sauli. Yaani kuna watu fulani ni wakina Sauli, lakini ndani yao kuna kina Paulo wamejificha huko. Wakiwa transformed tu wanaenda kupindua ulimwengu. Kabla hawajawa transformed wanapindulia kuelekea kwa shetani. Wanafanya kazi hiyo hiyo ya kupindua. Wanapindulia, wanageuza hivi, wanaangushia kwa shetani. Wakiwa transformed tu wanageuza hivi, wanaangushia kwa Mungu. Sawa? Kwa hiyo kuna vile ambavyo unapaswa kuwa na mentality. Sasa mentality haiji ghafla, wala haugeuzi kwa kuwekewa mkono na baba mchungaji. Unageuzwa kwa maarifa. Wakati vile unavyojifunza ndivyo unavyokuwa transformed. Sasa lazima kuwe na utayari. Sawa? Bwana asifiwe. Lazima kuwe na utayari. Yaani ni kama vile tuko shule tunasoma, mwalimu anasema 1 kujumlisha 1 ni 2. Wewe hauko tayari kukubali kama 1 kujumlisha 1 ni ngapi? Ni 2. Kwa hiyo kila siku utakuwa unasema 1 kujumlisha 1 ni 11. Mwalimu huyu hajui. Sawa? Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja, ngoja nitoe mfano niende kwenye somo langu. Siku moja dada mmoja ameenda kusoma chuo cha Biblia. Sawa? Sasa kwenye chuo cha Biblia kule kuna somo moja linaitwa Bible Interpretation. Sawa? Kutafsiri Biblia. Sawa? Mimi pia ni mwanafunzi wa Bible Theology. Sawa? Ninasoma certificate sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada anapokuwa yule mwalimu anapokuwa anafundisha, ghafla yule dada akaanza kulia. Serious, yani yule dada analia. Mwalimu akamuuliza, samahani, naweza nikakusaidia, kuna shida? Una tatizo? Akasema, mimi sina tatizo, nakuhurumia wewe. Anamwambia mwalimu, nakuhurumia. Akamuuliza, kwa nini unanihurumia? Yaani naona unapata shida, unasema sijui uangalie audience wa kwanza, sijui umwangalie, sijui yule huyu alikuwa anasema, yaani nakuhurumia. Mimi nikisoma tu Biblia hivi Roho Mtakatifu ananiambia maana yake ni nini. Sasa naona unapata shida kweli, yaani natamani nikusaidie sasa. Hayuko tayari kwenda na huyu mwalimu. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu nitakuwa mchungaji wao mpaka Yesu anarudi, lakini hawatabadilika. Unajua kwa nini? Hawako tayari kubadilika. Yesu asifiwe. Yesu amsaidie tu Betha binti yangu hapa anaitwa Betha. Awe tayari, eh? Sawa. Bwana asifiwe. Mungu tu amsaidie binti yangu hapa moja anaitwa Maria. Awe tayari. Kwa sababu asipowasaidia utakuwa unasema 1 kujumlisha 1 ni 2. Wao wanasema pastor ni 11. Hamjaelewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Uwe tayari kubadilika. Amen.
Ukibadilika wewe na utamfundisha mwingine naye atabadilika, na mwingine na mwingine na mwingine. Nuru yetu itakuwa kubwa vile ambavyo, yani mimi nikiangaza na wewe ukaangaza, eh? Siku moja ilikuwa hivi. Nasema karatasi ndio. Mfano tu hapa si peupe hapa. Sawa. Sasa angalia hapa. Huku ni peusi. Huku peusi ni peusi kabisa huku. Ukigeuza upande wa huku ndani ni peupe. Sawa. Huu weusi ndio giza lenyewe. Giza ni matendo maovu. Sawa. Huku kweupe ni nuru, nuru ni matendo mema. Sasa nikawa nafundisha siku moja nikasema, si umeona hili giza, tukichukua karangi keupe tukadonoa hapa, kunakuwa na kadoa fulani keupe kwenye hili giza lote, kunakuwa na kadoa fulani keupe. Tukiaja tena tukaweka kadoa kengine hapa chini, tukaweka kadoa kengine, tukaweka, baada ya muda kunaonekana vidoa vidoa vyeupe vyeupe vyeupe, kuna weusi bado unaonekana, lakini kuna vidoa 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 vidoa. Baada ya muda fulani vile vidoa vidoa vyeupe vikizidi, huu weusi wote unapotea, unaonekana ni kweupe sasa. Sawa. Nuru yako ikiangaza na ya kwangu ikaangaza na ya mwingine ikaangaza, mwisho wa siku Tanzania yote inaangaza. Sawa. Yesu asifiwe. Na ndiyo dhana huwa nawaambia watu, tunahitaji kwenda kuweka kanisa Tabora, sawa, ili tuwafundishe watu wa Tabora kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa ukifika Tabora nako, Tabora nayo ni kubwa, sawa. Kuna wilaya inaitwa Nzega, tumeweka kanisa Nzega tu, sawa. Bwana asifiwe. Sasa nikisema Tabora kumbe nitakuwa nawachanganya. Mbeya, sawa. Kuna wilaya inaitwa Mbeya mjini, kuna wilaya inaitwa Chunya, kuna wilaya inaitwa Mbarali, Rungwe, sawa, Kyela, sawa. Tuna kanisa liko hapa Sistira. Angalia hapa Sistira, maana yake kuna kanuru kako hapa hapa Sistira hapa sasa hivi. Ukienda Iyunga ni giza, eh? Sawa. Na kwa nini tuko comfortable? Kwa sababu sisi tunaamini kwamba wako watu huko wanaangaza, kwa hiyo sio lazima sisi twende. Sawa, hicho ndo kinatugharimu. Hata tukisema tukaanzishe kanisa, makanisa yote haya mchungaji, yote haya, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishafika sehemu ukasema, nimekwambia jifunze kuwajibika, kuwa responsible, kwamba ni wajibu wangu. Mbona watu ni wengi? Pamoja na hao na mimi nina cha kufanya hapa. Sawa? Ukafanya cha kwako na mimi cha kwangu na yule cha kwake, nuru yetu itaangaza sasa. Amen. Nuru yetu ikiangaza, Biblia inasema watu wataanza kuyaona matendo yetu mema. Usipoangaza hawataona. Sawa? Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja, unafanyaje? Unaokoka. Unaokoka tayari. Na kama unajua, wakati fulani pia kanisani kwetu mara nyingi naitaga watu kuokoka, ila watu hawaji. Watu wanasema ninasali hapa hapa siku zote. Sawa. Yesu asifiwe. Siku moja kule kanisani kwetu Zebedayo akaokoka. Mnafahamu Zebedayo? Zebedayo akaokoka. Sasa siku anapita kuokoka, nikamwona Zebedayo, nataka kuokoka. Jamaa huyu jamaa mimi namlea siku zote, tunaomba nyumbani pale hajaokoka. Sasa Zebedayo akanipa darasa kubwa sana. Kutoka siku hiyo nikimaliza tu kufundisha kanisani, wote nawajua, wote nawajua, lakini nasema ambaye hajaokoka aje nimwombee sala ya toba. Sawa? Sababu unaweza ukakaa na watu kanisani hawajaokoka, afu siku moja ukawatuma wakaanzisha makanisa, ila hajawahi kuokoka. Sio? Na yeye alijoin tu, alizaliwa kama Mpentekoste. Si unajua sisi wa Pentekoste, Sunday school akalelewa akakua hivyo hivyo, na yeye baadaye akaona na mimi nasikia wito, anaitwa kuwa mchungaji wakati hajawahi kuokoka. Kwa kama hujawahi kuongoza sala ya toba, leo nikuombee, sio eh? Mbona unasema sawa?
Acha ile uzoefu ile ya kusema wewe bwana itakuwa aibu wewe. Kila siku nakutana na pastor. Afu leo tena niseme ana aibu. Acha mambo ya aibu bwana, njoo tu nikuombe sala ya toba, useme kuanzia leo nimeanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kazi za Roho Mtakatifu. Kichwa cha somo, kazi za Roho Mtakatifu. Amen. Kazi za Roho Mtakatifu. Tujifunze hapo kidogo. Kazi za Roho Mtakatifu. Na kama ukiwa smart sana umeona ninaendelea, siku zile nilikuwa nafundisha upako, kumbuka nilikuwa kwa Roho Mtakatifu huko huko, ila nilikuwa nasema upako. Kwa hiyo ninapoendelea kufundisha, siku nikikwambia habari za Roho Mtakatifu nimefika pazuri na ana somo, usije ukasema unaona tena hata kazi bado. Ninafundisha kazi leo. Sawa? Ninafundisha upako leo. Au upako nimefundisha siku ile. Nimekuwa hapa nafundisha habari za karama. Kwa leo twende tuseme kidogo kazi za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaanza kusema Roho Mtakatifu ni nani, nataka tu kuendelea mbele. Sawa? Roho Mtakatifu anazo kazi katika maisha ya mwanadamu. Anapokuja kwenye maisha yako, anapokuja kwenye maisha yangu, anazo kazi anakuja kuzifanya. Sawa? Anavyo vitu maalum ambavyo anakuja kusema atafanya hiki, atafanya hiki, atafanya hiki na atafanya hiki. Kiujumla wake yeye ni kila kitu kwenye maisha yetu. Sawa? Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Tukimpata Roho Mtakatifu tumepata kila kitu. Kama hivi ambavyo tunakuwa tunajifunza, tunasema Yesu anawaambia wanafunzi, kaeni hapa msubiri. Sawa? Kaeni hapa. Nimeshawafundisha ndio. Si miaka 3.5 yote hii nilikuwa nawafundisha. Sasa msubiri kwanza Roho Mtakatifu. Sawa? Kazi yenu hasa ni kwenda kuhubiri, lakini msiende kwanza kuhubiri. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anajua kazi za Roho Mtakatifu. Kwamba hawa watu wakienda kuhubiri, nimekuwa nawalea kwa miaka 3.5, lengo lake waende kuhubiri. Sawa? Na unaweza ukajifunza kitu kutoka kwa Yesu. Kama Yesu alikuwa na spend miaka 3.5. Unajua baada ya Yesu kufa, ule umati wa watu 5,000 waliokula mikate, unadhani walijitokeza tena? Hawakujitokeza. Sawa? Baada ya Yesu kufa, tunabaki na reference ya watu 120. Katika watu wengi wale waliohudumiwa na Yesu, walioguswa na Yesu. Sawa? Tunajifunza kitu kimoja. Focus ya Yesu hawakuwa wale watu 5,000. Focus ya Yesu ilikuwa ni focus namba 1 ilikuwa ni ya mtu mmoja anaitwa Petro. Je, Petro unanipenda? Sawa? Lisha kondoo. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Focus namba 2 ni ya watu watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Focus namba 2. Focus namba 3 ni ya watu 12. Wale mitume 12. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo ndo akaenda akaja akajipatia zaidi ya 500. Paulo anasema zaidi ya 500. Lakini baada ya Yesu kufufuka wako 380 hawaeleweki walienda wapi. Sawa? Wakati Yesu anatoa lile agizo anasema kaeni hapa msubiri. Wale 380 wao wakasema alishafufuka Yesu, wakaenda kuhubiri. Sio? 120 wakasema amesema tukae hapa tusubiri. Wakasubiri. Roho Mtakatifu akaja juu yao. Umeona? Bwana asifiwe. Lakini tunazungumzia kiujumla focus ya Yesu walikuwa ni wanafunzi 12. Sawa? Bwana asifiwe. Generally speaking. Yaani alikuwa na strategy ya kubadilisha dunia nzima. Injili hii tunayohubiri leo ni matokeo ya wale wanafunzi 12.
Kwa Yesu alikuwa mmoja akaandaa 12. Ukisoma Biblia yako vizuri, alianza Yesu, wakaja 12, wakaja 70. Siku moja aliwachukua wale 70 akawagawa wawili wawili, akawatuma waende huko kuhubiri. Sawa? Akiwa na maana hivi, ukitaka kutransform watu, transform mtu. Ukitaka kugeuza watu, geuza mtu. Sawa? Wakati fulani tunapata ugumu sana wa kwenda kwa sababu tunafikiri hivi Tanzania kubwa hii tutaifikiaje? Haina shida. Tukipata mtu mmoja tukamtuma Kigoma, anaenda kugeuza Kigoma. Na yeye akifika Kigoma naye anaenda na mentality hiyo hiyo. Na akifika Kigoma naye anataka apate mtu mmoja wa kumbadilisha. Sio? Lakini mwisho wa mabadiliko, unaona mabadiliko nimekwambia hivi, cha kwanza anaokoka, cha pili anageuzwa kwa mafundisho. Kwa hiyo unaona Yesu alikuwa anakaa na wale watu wanafundisha. Kwenye mkutano anafundisha. Usiku wanaporudi kupumzika wamechoka, wanauliza, zamani sisi pale kwa nini tulishindwa kutoa pepo pale? Sawa? Hiyo sasa wako wenyewe sirini. Kule kwenye mkutano kule walikuwa wote. Yesu anavyowakaripia kule, enyi kizazi kisichoamini, nitakuwa na ninyi mpaka lini? Haina shida. Sawa? Tutapata nafasi ya kuuliza kule. Sawa? Hivi hata na ninyi hamkuelewa ule mfano wa mpanzi? Yesu anazidi kufafanua wakiwa peke yao. Mafundisho. Lakini baada ya mafundisho Yesu hakuambia, aya nendeni nimeshawafundisha. Alisema kaeni hapa msubiri. Bwana asifiwe. Pamoja na kozi ya miaka 3.5 niliyokaa na ninyi, bado haiwatoshi ninyi kwenda kufanya nini? Kuhubiri, mpaka mumpate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kama nikikaa na wewe nikakufundisha asubuhi mpaka jioni, miaka yote tunayoishi wote, bado haujaqualify kwenda kumhubiri Yesu mpaka umpate Roho Mtakatifu. Sawa? Ndio maana sasa unaona Mungu yuko smart. Alipomwachia tu Roho Mtakatifu, sasa tunapokuwa tunajifunza, Roho Mtakatifu yuko makini, anakusubiri wewe uwe tayari. Sio kama unamsubiri Roho Mtakatifu. Anakusubiri wewe uwe tu tayari. Hajakufikia kwa sababu ulikuwa hujapata maarifa. Kwa Mungu anasema sasa hivi, mchungaji, fundisha Roho Mtakatifu ili mimi Roho Mtakatifu ni yatawale maisha ya watu. Sawa? Na mimi nakuja nafundisha. Ninavyofundisha, kwa nini anataka aje? Priority yake, kipaumbele chake, anataka kuzifunua kazi zake katika maisha yako. Sawa? Bwana asifiwe. Anataka aje kwa nini? Kwa sababu anazo kazi za kufanya kwenye maisha yako. Anazo kazi za kufanya kwenye maisha yako. Anazo kazi za kufanya kwenye kanisa. Ndiyo lengo lake la kutaka kuja. Sawa? Kwa ndio maana sasa inafika zamu tunasema njoo tujifunze kazi za Roho Mtakatifu, kwa sababu usipozijua kazi za Roho Mtakatifu utakuwa naye alafu hatafanya hizo kazi kupitia wewe. Ukijua kazi zake unafika mahali fulani, oho, tuna wakati fulani unaweza tukaishi na mtu tukijua kazi yake, sawa? Tukijua kazi yake wala hatuumizi kichwa, sawa?